Nasema sasa juu story 1 ni straight up, alafu tunaenda kwa graphics. Do I need to sit? Because see, I'll have to stand. So kiondolewe. Oh, sawa. Wataniondolea kiti basi. Nipitishie hiyo. Nipitishie hiyo intro 1 tafadhali. Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN siku hii ya Jumatatu. Mimi ni Mashirima Kapombe. Tunaanza na taarifa kuu hii leo kuhusu shirika huru la kisheria kuhusu matibabu IMLU ambalo limetoa ripoti yake kuhusu visa vya maafisa wa polisi kuwatesa na kuwadhulumu watu nchini. Polisi wa utawala wametajwa kuwa dhalimu sana katika ripoti hiyo. Hata hivyo, msemaji wa polisi Charles Owino amevitetea vyombo vya usalama na kusisitiza kuwa utafiti zaidi unatakiwa kufanywa kuhusu visa vilivyotajwa.
That young woman is suffering. Now, what is happening to the children? Her, she has the wounds, she has the fractures, she has left her little business. How about members of her family? So all of us seated here, as it has just been mentioned, we need actually to be voices of each other, to talk about those who have been affected by torture and other inhuman degenerating effects, and also to create awareness to those who are hurting quietly to come up and talk about it.
The torture must be punished, but the why must also come out so that people are taught on maybe other issues. I don't know the facts behind it. And that is why I was thinking about IPOA. And the reason why the Independent Civilian Oversight Authority was important is so that when a report comes out of investigations, then we truly want to believe on what has been said. Because many a times, when we clear policemen for blames, it is said we have cleared our own. So that is why we wanted the oversight. Unfortunately, it has appeared the oversight and the police are fighting. You wonder why.
Ili tuweze kuelewa zaidi kuhusiana na ripoti hii, katika muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunazungumza na msemaji wa polisi Charles Owino ambaye yuko hapa katika studio zetu. Lakini kwanza tuweze kupata baadhi ya mambo ambayo yametajwa katika ripoti hii ya IMLU kuhusiana na haswa wanaotekeleza mateso. Idadi kubwa ya waliohojiwa ambao walikuwa idadi ya 2400 wa asilimia 61.4 ya hao waliweza kutaja polisi wa kawaida kama wanaotekeleza mateso. Pia polisi wa AP wanafuata na asilimia 13, maafisa wa usalama wa kaunti, chifu, pia machifu wa maeneo mbalimbali wameweza kutajwa kama wanaotekeleza mateso, pamoja na jeshi na askari gereza wakifuata kwa asilimia 2.9. Ili tuweze kuangalia haswa mahali ambapo mateso haya yanapotokea kutokana na wale ambao walihojiwa. Asilimia 39.4 wanasema kuwa mateso yanatokea katika seli, wakifuatwa na asilimia 31.5 ambao wanataja kuwa mateso hutokea manyumbani. Mshukiwa anapoelekezwa kituo cha polisi pia kumetajwa kama eneo ambapo mateso hutekelezwa haswa na polisi, na wakati wa kukamatwa, wakati ambapo washukiwa wako rumande gerezani, na pia wanaokamatwa na kupelekwa katika afisi za chifu imeweza kuchukua asilimia 1.3. Baadhi ya aina za mateso ambazo zimetajwa katika ripoti ya IMLU ni pamoja na wake kwa waume kuwekwa katika seli moja, kunyimwa kwa haki ya kupata wakili, kupigwa, kunyimwa haki ya kulala, kuwekwa katika seli zilizofurika maji, pamoja na kuchomwa na kunajisiwa. Na Kama nilivyokutajia awali, hapa studioni tuko naye msemaji wa polisi Charles Owino. Asante sana kwa kufika katika studio zetu.
Asante Kapombe.
Moja kwa moja tueleze, kuna wananchi wengi ama idadi kubwa ya waliohojiwa wanasema kuwa ni polisi wa kawaida wanaotekeleza mateso. Wewe kama polisi, ukisikia kuwa mtu ameteswa, inaleta kitu gani kwa akili yako?
Kitu ya kwanza ni muhimu kwamba tufahamu kwamba kazi ya polisi si kazi ya kutesa wananchi. Tuko na jukumu ya kuhakikisha kwamba tumelinda maisha ya kila mwananchi. Na kusema ukweli, ukiangalia ile kazi polisi wamefanya, tumejaribu kulinda wananchi vile inatakikana. Nadhani usalama yako hata vile unakaa ni kwa sababu tuko na polisi. Kama tungekuwa tunalinda usalama yako, basi kungekuwa na ile tunaita hue and cry. Watu wangekuwa wanalia, kungekuwa na wezi and so on and so forth.
Kwa hivyo
Lakini ukiangalia yale imesemekana katika hiyo report, wanasema kwamba kuna njia mingi ya mateso ile wanasema hiyo torture. Njia ya kwanza wanasema ni physical injury, mtu kuumizwa.
ambapo mtu anaumizwa
Ndio. Alafu ya pili wanasema mtu kunyimwa haki ya kwenda hospitali. Pia unakuta wanasema pia mtu ananyimwa haki ya kupata wakili. Ingine wanasema mtu anawezwa katika korokoroni kwa masaa mingi kuzidi ile inatakikana na sheria. Pia wanasema tunaweka watoto na watu wazima katika seli moja.
pamoja.
Ingine wanasema pia tunaweka wake na wanaume pia pamoja. Ningeweza kusema kwamba ukisema watu kuumizwa, ile physical injury, tuko na cases moja ama mbili, maofisa wamewahi kupatikana na hatia ya kutesa mwananchi. Lakini ukiangalia percentage kubwa ile tunasema kama maneno ya cell, baada ya hii katiba yenye tuko naye saa hii, inasemekana kwamba sisi kama askari tunaweza kuweka mtu kwa cell kwa masaa si zaidi ya 24. Kwanza kama kesho yake kutakuwa na koti, isipokuwa wakati ya weekend. Pia tunaweza kuweka mtu katika cell zaidi ya masaa 24 tukiwa tuko na ruhusa kutoka kotini kwamba tumepeana sababu yenye tunataka mtu akae katika cell.
Kwa hivyo ni kuwa wananchi hawaelewi mateso ni nini, ama ni polisi wanafuata sheria inavyostahili, ni Wakenya hawaelewi kuwa ni wapi ambapo.
Hatuwezi sema hivyo. Nilikuwa naendelea ku explain zile kati ya mateso wanasema.
Naam.
Ukienda katika cells sasa hivi unakuta kwamba ikifika asubuhi wale tulikuwa nao katika cell wote tumepeleka kotini. Na ni kitu unaweza tembea any cell anytime. Ukienda Central ama uende hapa Embakasi ama wapi, utakuta hakuna watu kwa cell. Lakini kuna ile mentality ya zamani ya watu kuimagine kwamba tunaweka watu zaidi katika cell. Ndio, kuna wakati tuliweka zaidi, lakini hiyo sheria ikabadilishwa na watu hawawekwi zaidi. Na pia tunajaribu sana kuhakikisha kwamba kama ni watoto wamewekwa katika seli yao tofauti, na pia sijaona pahali inawekwa ume na wake pamoja.
Naam.
Basi ningependa kusema kwamba ukiangalia hii report, mtu ya kawaida yenye anatusikiza, anasikiza hii report, ni kama nchi hii wananchi wamekuwa wakipigwa ama wanateswa na polisi. Sijui wewe kwa maoni yako itakuwa ni nini, lakini kama msemaji wa polisi naweza sema kwa kuchunga haki ya raia katika nchi hii vile tumepewa na katiba, tumefanya kazi yetu. Na hata katika report wanasema nyinyi journalists ndio mnapigania mambo ya kuchunga haki ya raia kwa maneno ya torture. Na nikasema si kweli, kazi yenu mna expose kama kuna makosa, lakini ile mtu anachunga haki ya raia, kusema ukweli, hata mbele ya Mungu ni sisi askari.
Lakini kuna wale ambao huenda wakasema kuwa wakati ambapo wanafahamu haki zao ama polisi anapochukua hatua za kisheria dhidi ya mshukiwa, kuna wale ambao wanahisi kuwa polisi hapa amefanya makosa. Sasa akienda kulalamika, tuseme kwa shirika kama IPOA, anaweza kuthibitisha vipi kuwa polisi aliweza kumtesa?
Kitu ya kwanza ningependa kusema, kwa sababu maneno ya IPOA imetokea sana, na nilisikia wakati mlikuwa mnatangaza kwa lugha ya Kizungu, nilisikia mtu anasema ilithibitishwa kwamba kuna haja ya kuwa na Civilian Oversight Authority kwa sababu sisi polisi Hatungeweza kujiinvestigate. Hiyo si kweli. Katika strategic plan yetu ya polisi ya 204 208, kabla hii katiba 2010, sisi wenyewe kama polisi, na iko kwa kitabu yetu, sisi ndio tumeomba raia ya nchi hii kwamba tunataka Civilian Oversight Authority. Si raia walifikiria watuletee Civilian Oversight Authority, watuletee Police Service Commission. No, tulisema tunataka Police Service Commission, tunataka IPOA.
Naam.
Kwa nini tulikuwa tunataka IPOA? Tulikuwa tunataka IPOA kwa sababu tulikuta mara mingi, kwa sababu iko a lot of impunity katika nchi hii. Wewe umeona vile watu wanafanya, hata kama ni dereva ya matatu, vile wanaendesha magari yao, kuna impunity, watu hawaheshimu sheria, na watu wanafikiria unaweza kufanya tu mabaya na hakuna pahali utapelekwa. Tukasema tunataka Civilian Oversight Authority, ndipo kama kuna complaint ikiwa imekuwa investigated, kwa sababu hata saa hii wamereceive complaints mingi. Kuna mingi wamesema polisi hawana hatia, kuna zingine wamesema kuna hatia, na kuna ingine hata watu wameshtakiwa kwa kuwa na hatia. Na lazima ukumbuke kwamba sisi askari hatutoki mbinguni na tunaanguka, tuwatoka kwa maboma yenu, tunatoka nyumbani, tumezaliwa na watu wengine. Mkiwa na tabia mbaya, watu wa Kenya, tukiwa ni sisi hatuheshimu sheria, lazima ujue watoto wawili watatu wataingia pia waheshimu sheria kama nyinyi.
Sasa hao polisi,
So ile kitu tunasema ni kwamba ikitokea complaint kama hiyo na uende katika pengine IPOA, watafanya investigations yao, ama tuko na Internal Affairs Unit, tutafanya investigations yetu. Na unajua ile kitu hamjaonyeshwa katika investigations ni watu ngapi imepatikana hawana hatia na watu wangapi wamepatikana wako na hatia.
sasa kwa wale ambao wanapatikana na hatia, haswa polisi wanaosemekana kuwadhulumu wananchi, wengi hutarajia kuwa labda watafutwa kazi ama watasimamishwa kazi kwa muda.
Ndio
Ni hatua gani zingine ambazo huchukuliwa ili kuhakikisha kuwa huyu polisi atakaporejea kazini hatarudia yale makosa ya kumtesa mwananchi wakati ambapo anajukumika kisheria?
sisi kwa lugha yetu ya polisi hakuna kusamea mtu ametesa mtu. Kazi yetu haswa, nimesema sisi kazi yetu ni kuchunga, kulinda katiba ya nchi hii na kuchunga maisha na mali ya raia. Ukiwa wewe ni askari na umeenda umedhulumu mwananchi, sisi hatuna kusema utarudi, utaenda. Na wengi wameenda, na pia unashtakiwa kotini. Ikipatikana hiyo hatia umefanya is of criminal nature, basi utapelekwa kotini na utashtakiwa. Na tumefanya mara mingi, isipokuwa tumeona Wakenya ni kama mshukuru ile kazi tunafanya sisi kama idara ya polisi, kwa sababu kitu ikitokea watu wanajaribu ku exaggerate badala ya kuangalia tufanye namna gani.
Naam.
So sisi maneno ya kusamea watu hakuna katika sheria yetu.
Naam. Aya, sasa umesema kuwa wale ambao wanatekeleza dhulma dhidi ya wananchi wanafutwa kazi na wanasimamishwa kazi kabisa.
Ukipatikana na hatia,
Na wale wananchi je, ambao wanawadhulumu polisi, kama hivi majuzi tulikuwa na wewe mwenyewe ukiwa unarushiwa damu na mwanaharakati mmoja, labda unaweza kutueleza wakati ambapo polisi anahisi kuwa amedhulumiwa huwa anamlalamikia nani?
unajua sisi ukitudhulumu basi tunarudia, tunaenda kwa sheria, tunaangalia sheria imesema nini. Sheria ikisema ukamatwe, ushtakiwe, basi tutakukamata na tutakushtaki kama umedhulumu polisi, kwa sababu ile sheria tunatumia kulinda wewe ndio pia tunatumia kulinda polisi. Lakini mara mingi unajua kuna watu wanajaribu kuchokoza ofisa ya polisi ndio ajue utafanya nini. Na kama kwa mfano mimi ningempiga ama ningemsukuma, basi mungekuja na story nyingine kubwa sana kusema kwamba mimi ni mkuu wa polisi lakini mimi bado napiga raia. So ile kitu iko ni kwamba hatuwezi kukubali kuingia katika mtego kama hiyo.
Naam.
Lakini ile kitu natakikana tujue ni kwamba sisi kama idara ya polisi, ile kazi tunafanya kuchunga maisha yenu na kuchunga dhulma juu ya wananchi ni kubwa sana.
Naam, na
I wish mtu angekuwa na statistics aseme polisi wamechunga Wakenya wangapi, wangapi tumeshika kwa kupiga hata wake zao na tukapeleka kotini, wangapi tumeshika kwa kuibia nyinyi na tukapeleka kotini.
Naam.
Yeah.
Na katika ripoti hiyo hiyo kuna jambo ambalo limetajwa kuhusiana na yale mateso ambayo yanatekelezwa wakati ambapo mshukiwa anajaribu kulazimishwa kutoa labda taarifa kuhusiana na kisa kilichotokea. Je, mtu kama huyo ataweza kuthibitisha vipi kuwa aliweza kuteswa kwa njia yoyote ile, haswa ile ambayo tunasema ni psychological torture?
Itakuwa vigumu.
Itakuwa vigumu sana, lakini unaweza kujua kama mtu amekuwa psychologically tortured. Unaweza kujua, lakini itaangaliwa kwamba kama hakuna ushahidi basi hamna ushahidi, lakini kama una ushahidi basi tunachukua hatua vile inatakikana.
Naam. Naam, tukimalizia kwa kidogo tu, labda unaweza kutueleza kuhusiana na kuna lile kongamano ambalo linaendelea ukanda wa Pwani linaloongozwa na KNCHR kuhusiana na usalama katika ukanda wa Pwani.
Yes.
Je, yale mapendekezo ambayo yanatolewa haswa katika kuimarisha usalama katika maeneo hayo ni gani?
Kenya National Commission on Human Rights, no, sidhani kama nafahamu zaidi kile wanafanya kwa sasa hivi. Pengine nikipata taarifa nitaweza kuelezana.
Naam, asante sana Bwana Charles Owino ambaye ni msemaji wa polisi ambaye ameweza kutufafanulia zaidi kuhusiana na ripoti iliyotolewa leo ya IMLU ambapo imetaja kuwa polisi wametajwa zaidi kama wanaotekeleza mateso, lakini msemaji wa polisi hapa ameweza kutetea idara ya polisi akisema kuwa haswa kuna pia wananchi ambao pia wanapaswa kujukumika ili kuhakikisha kuwa polisi na wananchi wanaweza kufanya kazi kwa pamoja na kuhakikisha kuwa usalama wa mwananchi umeweza kulindwa kwa vyovyote vile.
Sasa
Asante sana kwa kufika katika studio zetu.
asante sana.
Thank you so much.
Thank you.
Sawa sawa, tukielekea katika maeneo ya Kisii ambapo kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ameendeleza kampeni yake katika eneo la Kisii kwa siku ya pili mfululizo akiwahutubia wakazi.